Mheshimiwa Mwenezi, kwa mkoa mzima wa Kigoma tuna wazee 69,000. Kati ya hao 77% wameshapata vitambulisho, na kwa Kakonko tuna wazee 7,000, 6,000 wameshapata vitambulisho, na tunahakikisha huduma za wazee zinatolewa katika vituo vyote vya kutolea huduma za afya bila malipo.
Kwa hiyo mimi ningefahamu kama wazee wangekuwa walalamiki. Kwanza kwa hiyo idadi tu ya 6,000 na 7,000, maana yake wako zaidi ya 85% wana vitambulisho.
Vitambulisho. Ndio.
Wanacholalamika sio vitambulisho, wanalalamika huduma hawapewi. Madirisha yenu hayafanyi kazi.
Mheshimiwa Mwenezi,
Wakifika wananyanyaswa wazee, ndio malalamiko yao.
sawa, Mheshimiwa Mwenezi, hilo tumekuwa tukilisimamia kama mkoa na DMO eneo husika kuhakikisha huduma zinatolewa, na tumekuwa tukifanya ukaguzi mara kwa mara mchana na usiku. Mimi mwenyewe nimekuwa nikifanya surprise visit katika vituo vya kutolea huduma za afya kuhakikisha huduma zinatolewa.
Kwa hiyo ngoja. Kwa hiyo wazee wa Kakonko wanatudanganya.
Hapana mheshimiwa, ndio maana
Wanafika mpaka hatua wanaambiwa nyinyi wazee mambo yenu haya ya bure bure, hata dawa hazipo.
Mheshimiwa,
Sasa ukisema mnafanya visit na nini, haya malalamiko ni ya uongo. Wewe niambia hayo wamekudanganya. Sasa mimi naelewa, kwani kudanganya ukiwa mtu mzima kuna shida bana?
hapana mheshimiwa, ndio maana mwanzo nilisema nitalifuatilia kwa undani kujua ni kituo gani ambacho bado hawachukui hatua ili tuweze kuwachukulia hatua.
Haya, DMO yuko wapi?
Asante mheshimiwa. Kwa Kakonko tuna
Wewe mwenyewe kwanza mzee, mbona unafanyia vibaya wazee wenzako? Samahani, yeye kijana jamani, nimesahau tu, nimechanganya. Wazee wanakulilia, wanakulalamikia. Nini kinatokea mpaka wanakosa huduma?
Mheshimiwa, kwa Kakonko mimi na utaratibu ambao upo wa wazi. Kwa mzee yeyote atakayekuja kulalamika tunachukua hatua. Kuanzia mwaka Januari 23 hadi Desemba sijapokea lalamiko lolote. Lakini kama kuna mzee yeyote amelalamika, nipo tayari kumsikiliza na kulipokea.
Kwa waje waende kwa DMO wakalalamike.
Siwezi kudanganya. Mimi sijazoea ni kudanganya. Sitadanganya kwamba tutaweka lami yote, siwezi.
Kweli? Haya bana, mkuu wa wilaya yuko wapi?
Niko hapa mheshimiwa.
Hebu unda timu yako ya kufuatilia.
Ndio.
Yaani tafuta namna ili uweze kubaini utoaji wa huduma kama wazee wanapewa, na hiyo timu yako sio inayojulikana.
Ndio, nashukuru Mwenyezi.
Ifuatilie kwa namna ambavyo tutapata majibu kwamba kweli wazee wanahudumiwa, kweli wakina mama wanapewa huduma bila kauli mbovu. Yaani yale mambo yote ya kisera yaliyoelekezwa kwenye makundi ambayo yanatakiwa wapewe huduma bure, wakiwemo na wamama wajawazito, ifuatilie. Na upande wa chama, Mheshimiwa mwenyekiti wa wilaya, weka makada wako wa kufuatilia ili ifike hatua tuwatambue kwa majina yao. Tarehe fulani mzee fulani alienda akajibiwa hivi. Sasa majibu ya kwamba dawa hakuna, nyinyi wazee wa bure kwanza mna mzigo kwa taka wazee na wakina mama hasa wajawazito wapate huduma zao bila bugza. Kawaida ya mwanadamu akijua anafuatiliwa naye anafanya vizuri, si ndio? Akijua hakuna wa kumfuatilia anafanya navyo. Haya, mzee umempata waziri wako?
Mheshimiwa Mwenezi, simu yake inasema hapatikani.
Katibu wake, msaidi, katibu wa mbunge wa waziri.
Ngoja nijaribu.
Tafuta katibu, tafuta meneja wa TANROADS taifa, tafuta yeyote anayehusika mwenye majibu. Ukikosa ni vyema ukawa hata na namba ya mke wa kiongozi, unampigia, tunamtafuta mume wako baba. Sawa, kuna waziri, kuna naibu waziri, kuna katibu mkuu, kuna naibu katibu mkuu, kuna DG wa TANROADS, wote hao wana majibu. Wewe apigie waambie mimi naomba kilomita zangu. Kutoka hapa kwenda pale ni ngapi? 4. Kwenda halmashauri ni ngapi?
Kama kilomita 3 hivi.
Ah, mzee hizo ushindwi. Kwa busara ulizonazo
Kwa hiyo Tunakuwa na huwa naomba kila mwaka zaidi ya kilomita 10. Lakini napewa mita 200, mita 300 kulingana na bajeti ilivyo. Kwa hiyo najenga ninachopewa. Kwa hiyo mwaka huu.
Ndio maana mimi nataka upige simu hapa na mimi nikiwepo ili nikusaidie kuharakisha mambo, si ndio?
Sawa. Sawa kabisa mheshimiwa.
Haya, kuna mambo hapa ya kumalizia wakati wazee wanapiga. Nimefukuzwa kwenye mji wangu sababu sina